Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Furaha ya aina gani ambayo uko nayo kwa siku ya leo?
Yaani sana. Sijui.
Haujui. Sasa mmefunga goli ngapi?
Tatu.
Tatu. Nani alifunga goli la kwanza? Mashabiki wa ni hatari. Mambo.
Poa.
Kwa majina?
Eliza.
Eliza.
Yeah.
Tuambie furaha ambayo uko nayo kwa siku ya leo.
Na furaha nyingi tu kabisa unavyoniona.
Baada ya kugombolewa goli, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Niliumia kama kawaida mshabiki anavyotakiwa kuumia.
Uliumia. Lakini baada ya kufunga bao 3-1 ulifurahi?
Nilifurahi. Yeah.
Tuambie mechi ya AB1 mtafanyeje?
Lazima tushinde, ushindi lazima. Ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Yeah.
Hivi mshakuwa nafasi ya kwanza. Tutarajie mtachukua kombe kama mazoea yenu ya kuchukua kombe kila siku.
Itachukua kama kawaida. Yeah.
Bana, hongera. Bado tunaongea na mashabiki wa R1, mambo vipi?
Poa.
Salama. Na wewe ni shabiki sugu?
Salama kabisa. Yaani hapo ndo kwenyewe hapo.
Tuambie ni furaha gani ambayo unayo kwa siku ya leo?
Yaani najisikia moyo unadunda dunda na kunesa.
Na kunisa. Utaambia nini watu wa AB1 ambao mnakutana mbeleni hapo?
Wajipange. Wajipange wasijipangue.
Wajipange wasipangue. Kwa maana kuna makubwa
Yaani ni mambo ya maajabu.
ambao mtakayoonyesha.
Yeah.
Bana. Wanasema kuwa lazima watawaonga hela ili wawapige goli nyingi muweze ili waweze kufuzu nafasi kwenye makundi waende nafasi ya mtoano.
Yaani hiyo itaomba sana maana sio kuongea eti naongea kwa kuficha, vitendo vimeonekana. Ya, kwa hiyo vitendo vyenyewe vimeonekana na wachezaji wetu wanajulikana. Kwa hiyo tutafanya vitu vikali sana.
Tutarajie mtapiga bao ngapi?
Tunaweza tukapiga 6 ya 6 6 Ya.
6. Mkipigwa nyie?
Najiua.
Oh, mkipigwa?
Najiua.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Star TV, umeshasikia mashabiki sugu wa R1 wanakuambia kuwa wakipigwa wanajua. Wanajiua. Ndio kumalizia. Yaani anajua kabisa. Na wakidraw watasherehekea sasa, watakuwa washapita nafasi nzuri. Lakini wanaahidi watu wa AB1 wajiandae, wanapigwa bao 6. Bana, bado niko zangu hapa Lite JFG. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.